Pia mtu akiwa anakutukana hakuchagulii tusi. Na hicho ndicho kilichomkuta mwimbaji wa gospel lakini pia aliyekuwa mpenzi wa Flora Mbasha, namzungumzia Emmanuel Mbasha, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kama wiki mbili vile amekuwa busy sana kuposti picha yeye pamoja na mwanae wakiwa vacation maeneo mbalimbali sana, maanisha Zanzibar, wakiwa pamoja na mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam ambayo ndio sehemu kubwa na makazi yake yalipo. Sasa katika picha hiyo alikuwa amevaa tracksuit yeye pamoja na mtoto wake pia alikuwa amevaa tracksuit ambazo zilikuwa zinafanana, walikuwa wamesimama hivi. Alafu kwenye caption akaandika hivi, sare sare maua asiyejua kuchagua, alafu akaweka emoji za kucheka. Hii ndiyo picha yangu ya siku kwangu, kila nikiangalia nafurahi tu. Sasa kama unavyojua bwana, kuna watu hapa mjini wanakuwa wanaishi kwa kufuatilia maisha ya watu, au wanakuwa wanaishi kwa kufuatilia vitu vya udaku udaku vile. Vitu vidogo tu wanavikuza na vinakuwa vikubwa sana. Kuna mtu anaitwa Carrymastory ambaye yeye ni mwanamitandao wa kijamii, binti fulani hivi ambaye pia ni DJ. Lakini ukiachana na DJ, huyu ni timu wa Misa pure kabisa. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers takriban 923,000, huku watu waliowafuata yani following wakiwa kama 884 vile. Yeye alichukua hiyo picha ya Emmanuel Mbasha alafu akaizoom pale kwenye sehemu ya kiuno kwa chini ya Emmanuel Mbasha kuna kitu kikawa kimetuna, yeye akakizungushia, alafu kwenye caption sasa akaandika hivi, baba wa hivi mimi sitaki jamani, pou, alafu akaweka emoji nyingi za kufurahi. Akaendelea akaandika, yani mbele ya binti yako mkubwa unamuonesha boksa la kijivu. Flora uko wapi jamani, huyu mwanaume sio kumwachia mtoto mkubwa hivi hivi. Uwi, alafu akamalizia tena akasema dudu lai huyu, huku pale chini ya kiuno akiwa amepozungushia akimaanisha kwamba Emmanuel alikuwa amesimamisha uume wake mbele ya mwanae. Sasa bwana Emma Mbasha kitendo hicho hapo kilimkwaza sana, akachukua picha ya Carrymastory akaifotogrid pale, alafu akaiweka, akaandika mambo mengi sana. Kwanza dongo la kwanza alompiga aliandika hivi, muone hata afya hakana, sikapendi hivi, kana godoro kweli haka, maana kamezidi, ngoja nikachane kilokole. Alafu akaandika maneno mengi sana ambayo kiukweli alikuwa ni jinsi kama anampa ushauri tu kwa kutumia lugha nzuri kabisa ambayo ni ya kidini. Lakini posti nyingine tena akaiposti, alafu akaandika hivi, sasa hapa ndio lugha ya kidunia zaidi ilipotumika. Akaandika hivi, kwa yanayoendelea sitaki kumlaumu sana Carrymastory, ila naweza kusema ni moja kati ya athari za ukuaji wa teknolojia haswa katika upande wa mitandao ya kijamii. Ni mitandao pekee ambayo inaweza kukutanisha na watoto wa mtaani wasiojua raha wala thamani ya mzazi. Ila nje ya mtandao ni ngumu sana kukutana na watu kama Kari. Maana nje ya mtandao ndiyo kuna maisha halisi. Ndugu zangu, sio kuwa na dharau watoto wa mtaani. Hapana, ila najaribu kuweka mambo sawa. Just imagine, heti mwanaume kama mimi ninayepewa heshima hadi na waheshimiwa, leo hii nimtongoze mtu anayejulikana kama mbea wa Insta. Hivi nitakuwa nimerogwa au nimetupiwa jini? Si hata waheshimiwa watanishangaa kwa jinsi nilivyopotea. The fact is, Kari anahitaji kuongezewa followers ili aweze kupata matangazo kwenye peji yake. Na ndiyo maana katika posti zake huwa anajaribu kuwataki watu wenye majina makubwa pamoja na ushawishi kwenye jamii. Hii inaweza kuwa mbinu nzuri kwake na kibiashara, ila ni vyema akapata elimu kidogo ili awe na mipaka haswa katika mambo ya familia za watu. Maana leo kaniganda mimi wiki yote, mara msakame Zari the Boss Lady, yote hii ni kukimbizana na ndoto yake ya kuingiza shilingi milioni 5 kwa mwezi, jambo ambalo akifanikiwa kwake itakuwa ni hatua kubwa sana kimaisha, maana hapo alipo hata milioni 1 hajui inafananaje. Na ndiyo maana anakuwa na afya mgogoro kama mtu anaishi na nani hii mwilini. Alafu akaweka emoji fulani hivi kama anacheka. Ujumbe wangu kwa Kari, jitengenezee platform yenye kukuzalia matunda na sio kujitengenezea maadui wasiokuwa na sababu. Kama humjui baba yako au labda baba yako hakuweza kukutoa out za kibabe kama hizi ninazompigisha mtoto wangu, ni vyema ukaomba msaada wa Samaria wema wenye moyo wa kukutoa out. Ila hii ya kuumizwa na maisha mazuri ya watu wengine, hili ni daraja la kwanza linalopelekea kuwa mchawi kamili. Bora uokoke ili unenepe na roho mbaya ikutoke na unikome kabisa. Alafu akamtagi Carrymastory. Sasa kitu kikubwa ambacho kimetokea katika posti hiyo ni kwamba kuna mastaa kubwa sana ambao wamecomment. Aliyekuwa DJ mkubwa lakini pia alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM ameandika hivi, hakuna anayeweza pona kwa kumuumiza mtu mwingine. Alafu akaandika pole sana. Huyo namzungumzia The Best Fat, DJ Fat. Lakini FDQ yeye aliandika hivi, pole mchungaji Mbasha. Hii mitandao haina tofauti sana na pesa. Mara nyingi hutuletea starehe na matatizo humo humo ndani. Ni vyema kukumbukana kwenye maombi na sala tu, maana kila mmoja wetu alipatiwa malezi ya tofauti na wazee wake.
Na wengine wengi ambao walicomment hapo walikuwa wanamwataki Kelly Mastory kwa kupost picha ya Mbasha huku akiwa ameonyesha feeling tofauti sana na kumkosea heshima Emmanuel Mbasha mbele ya mwanae. Mbasha hajaishia hapo, akaposti picha nyingine muda mchache tu na kuandika hivi: natoa nafasi kwa Kelly kuniomba msamaha kwa kile alichonikosea adabu, vinginevyo kuna kombora part 3 linakuja na kumsambaratisha kabisa, na mimi nitakutandika mwilini na vile vile nitakutandika rohoni. Leo nakuchapa Instagram na usiku nitakutokea ndotoni ili kukuonesha kilichomtoa kenge manyoya manyoya. Nimechukizwa sana na hili swala. Sasa ni jinsi gani Emmanuel Mbasha anajaribu kuonesha feelings zake kwamba Kelly Mastory alikofikia siko, yani kumkosea heshima yeye pamoja na mwanae wakiwa pamoja out tu, na Kelly kusema kwamba Mbasha hatakiwi kukaa jirani na mwanae kwa kuonesha kwamba alikuwa amezungushia sehemu ambayo inasemekana kwamba Emmanuel Mbasha kama picha inavyoonekana, inawezekana pia labda ni suruali tu likaa vibaya, tracksuit aliyokuwa ameivaa au ni boxer nyepesi aliyoivaa ndani imeshindwa kubana maumbile yako na kuyaachia na kufanya kwamba yaonekane kama yametuna, na Kelly Mastory kuzungushia na kuonesha kwamba Emmanuel Mbasha alikuwa amesimamisha maumbile yake mbele ya mwanae. Nini ambacho kitaendelea? Ni kombora gani ambalo litafuata Emmanuel Mbasha kumtupia Kelly Mastory? Ni mwanamitandao ya kijamii mkubwa sana hapa Tanzania. Fuatilia Jubon Online, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Je, ikatokea mtu yeye amekudisrespect wewe mbele ya mwanae au wewe mbele ya familia yako, utamfanya nini? Hatua gani ambayo utaichukua? Niachie maoni yako hapo chini kupitia Jubon Online. Bonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Jubon Online.